Ya mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebani, hii ni KC1. Leo tunakuletea uchambuzi ndani ya Afren Draw na mambo ya division namba 1 yalikuwa kama hivi unavyokwenda kuona matimu jinsi yalivyojipanga. Grupu A likiwa na SD Sporo, Manakali, Hodari na Chipukizi na AFD. Kundi hili limekuwa ni kundi lenye mvutano kidogo, maana kuna timu mbili hapo ni kama vile timu pinzani. Ukiangalia kwanza cha kwanza SD, Manakali, Chipukizi, AFD ndio ambao timu zinasuasua na Hodari. Pia vile vile kundi B likiwa na Muungano 7 ni timu Kibonde, pia vile vile ikiwa na R1 bingwa mabingwa vile vile na ni mzoefu, Onze Rapide na CD3 Ghetto Boys. Hapa kuna kaushindani kidogo ndani ya timu hizi tatu. Kundi B, kundi C ambao ndo Bilombe mabingwa wa kambi, AB3. Hapo tunakwenda kuona kwamba kuna uwezo mzuri sana ndani ya makundi haya na kuonesha kwamba performance bado ipo na itazidi kuwepo. Na moja kwa moja ni kwamba watu katika ungwana huu wa performance mbalimbali, watu wamekwenda kutegemea mazuri ambayo yanakuja. Chini ya uongozi wa Kinwa, Afren imezidi kutamba na kujikuta imemaliza mashindano mbalimbali. Tukiangalia kuna kundi lingine hapa ambalo limekuwa na upinzani mkubwa ni hili kundi la kundi gani? Alliance 11 Rapide, Alliance. Twende kwanza katika kundi B. Kundi B vile vile Bilombe AB3 Fizi na Asco. Hapo tunakuta kundi C hiyo. Kundi D yupo Makabe, Baraka Mosa, AB1, Simba na Feba. Makabe ugumu wake ni kwa Feba, hajawahi kumfunga Feba. Lakini ukiangalia Alliance, Save Sporo na Etoile na Young Boys, hilo ndo kundi la mwisho. Hapa kuna kundi lingine ambalo limekuwa na ushindani zaidi ya hizi kundi, ni kundi la kwanza ambalo lina mechi kubwa kubwa, Makabe, Feba akiwa moja kwa moja Makabe, Feba moja kwa moja utaangalia kuna Makabe Feba ambako Feba ni zaidi sana anapata matokeo mazuri ndani ya zidi ya timu ya Makabe. Lakini ABS Simba hawajawahi kupata ushindi wote zidi ya Makabe ya Sira. Pia vile vile Baraka Mosa ni majirani na Makabe. Hapo bado kuna ni kundi ambalo ni nzito sana. Ni kundi ambalo ni nzito na ukiangalia ndio kundi ambalo watu wanaliangalia kwamba linaweza likaleta ushindani mkubwa. Hapo kuna kundi la Fundisho, kuna Jisporo, pia vile vile kuna Jisporo, pia vile vile kuna Miracle. Ina maana kwamba makundi ndio haya yamekuja na taswira nyingine ambayo iko tofauti, kwa sababu kwamba ligi za kambini zina tatizo moja, ni timu kuwa na mkondo wa kuonga mara kwa mara. Kwa hiyo inaarifiwa timu za kambini ziache kuonga, ziache kujipendekeza sana, ziache kukataa matokeo. Na ndio maana Africa Magic imeamua kujitupa moja kwa moja kukuambia mapungufu yale yanayokwenda kuonekana mara kwa mara ndani ya ligi ya Kambini Nyarugusu. Kambini Nyarugusu mpira upo, vipaji vipo kiasi kwamba Tanzania angelikuwa na uwezo wangelibuni timu nzuri ya mkoa wa Kigoma yenye ushindani na zidi ya timu nyinginezo. Lakini hawana ubunifu, wamebaki na ujinga ambao umelala na kuonesha kwamba wanajua mambo ya ubaguzi. Lakini tu wako pale kuwalia wakongomani hela, maana akishikwa leo, kesho anaachiwa, toa 700,000, laki ngapi. Hawajui namna ya kusema kwamba tunaweza tukabuni tukatengeneza. Na hii imekuja kwa Africa Magic ambayo ni channel yako ambayo inazidi kukuletea ikiperuzi katika anga mbalimbali. Africa Magic makao makuu yake yanapatikana wapi? Yanapatikana DRC ndani ya mji wa Lubumbashi. Hapo ndipo utakuta ofisi za Africa.